Sema
Hapo hicho ni kifungo.
hapo hapo.
Umefungwa. Nikupe mfano, mimi unayeniona nilifungwa kwenye ulevi miaka 27 natumikia ulevi.
Ndio.
Yaani tangu nazaliwa mama kaanza kuninywesha ulanzi, ananinywesha pombe mpaka miaka 27 mzee nakulia pombe, baadaye nikawa na gema, baadaye nikawa nauza, yaani nakaa kilabuni kama mnavyokaa wewe. Mama amekaa hapa na mimi nimekaa hapa, baba amekaa hapa, tunaendelea kupiga. Sikiliza kwa makini, pigwa muziki, tunasimama, tunaanza kukatika wote, na wazazi wapo hapo hapo, na mama nakatika na mimi nakatika. Nisikilize kwa makini, hiyo ni laana, hiyo ni uchafu. Akili zilikuwa zimetoroshwa,
Sema baba.
akili ziliibiwa na shetani. Sio kitu cha kawaida. Mzee anakatika na mchapuko, na mimi nakatika na kadogodogo pembeni. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa. Hayo ninayoyasema ndio yapo, ndio unayoishi nayo, ndio maisha ya leo. Sikilize kwa makini. Hicho ni kifungo umefungwa. Mimi nilifungwa, nilikuwa nakunywa yani ndoo ya lita 20 Ulanzi, namaliza peke yangu ndani ya masaa machache, jua halizami, nimaliza.
Pepo kabisa hilo, maji umalizi.
Kuna watu wanakunywa kreti 10 za bia, kunywa peke yake. Hilo ni pepo
kabisa, Amina.
hilo ni pepo. Hicho ni kifungo, umefungwa. Yupo mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kukufungua. Nimekuletea mwanaume ambaye hashindwi na jambo lolote, aliyemfungua yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, akagusa pindo la vazi akafunguliwa, damu zikakata. Ndivyo ambavyo utakapoenda leo kumwamini Yesu, vyote, shida zote, magonjwa, mateso yote, umasikini, urofa unaenda kuondoka, utumwa wote unaenda kuondoka na kuwa huru, vifungo ya magonjwa, vifungo ya ulevi, vifungo ya ukahaba, vifungo ya umalaya vinaenda kuondoka. Nilikuwa malaya, nilikuwa nawashwa mimi nilikuwa nawashwa. Yani kikipita kidemu mbele yangu nilikuwa sikiachi mwanangu, nilikuwa siachi kama ulivyo wewe. Kikipita kitikiza tu matako, unaanza unapoteza mwelekeo, unaangalia, unatoa macho, unawinda, utafikiri umbwa mwizi, utafikiri umbwa umelea, kumbe ili aokote. Nilikuwa naruka kuta, nafuata videmu.
Ndio.
Wewe unaniambia nini? Nilikuwa nafuata videmu, naruka kuta, naingilia dirishani, nawaka huku, nawaka, siwezi kuvumilia, siwezi kulala. Unavyosema wewe huwezi. Sikiliza, kwa sababu umefungwa kifungo, umefungwa, umefungwa. Yupo aliyekufunga, yupo mwenye nguvu zaidi, mwenye kukutoa kwenye kifungo cha ukahaba na umalaya na uzinzi na uasherati, atakutoa. Mwamini leo. Mwanamke alipoamini akagusa vazi la pindo la Yesu, damu zikakata. Sikiliza, utakapomwamini, utakapochukua hatua kumwamini Yesu, hiyo hali inayokutesa, kwa ulevi unaokutesa, umalaya, unaenda kuisha. Anapopita mademu, utakuwa unaona ni dada zako
Kabisa, kwa ujasiri kabisa unakatiza.
utakuwa unaona ni dada zako. Mimi nina mwanamke mmoja tu. Enzi hizo nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa nimefungwa, nilikuwa nimefungwa kwa akili zangu zilikuwa zimekamatwa, naona wote wananifaa, kumbe nilikuwa Kimaliza sasa wewe ndio sema ndio kwanza nile dunia, ngoja kwanza nimalize. Ndio utamaliza mwanangu. Sema wazuri wanazaliwa kila siku. Ndio Mungu anatoa matoleo mapya kila siku.
Amen.
Wewe kijana utakufa, utawaacha au wapo siku zote wanaendelea kuzaliwa. Na takwimu inaonyesha wanawake wanazaliwa kwa spidi kuliko wanaume. Hiyo utamali, huwezi kuwamaliza, watakumaliza tu. Utaondoka wewe, utawaacha, utaondoka, utawaacha. Mwamini Yesu, mwamini Yesu.
Amen.